Na mara baada ya sintofahamu, mvutano wa maneno, lakini pia changamoto iliyokuwepo ya uelewa miongoni mwa Konde Music Worldwide fans ama Konde Gang FC, namna ambavyo wanawaita Harmonize, lakini pia changamoto zilizojitokeza kwa baadhi ya wadau wa muziki baada ya tamko la Harmonize kuhusiana na kuondoka kwa baadhi ya watu walioko Konde Music Worldwide. Watu wengi walitaja jina la Jembe ni Jembe na kuhusisha kwamba bosi huyo huenda akawaza kufanya kitu kingine tofauti na kuendelea kusimama na Konde Music Worldwide. Harmonize aliongea maneno mazito sana ya kumshukuru, kitu ambacho wengi kikazidi kuwatia hofu kwamba huenda muda wowote anaweza akaondoka, huenda muda wowote anaweza akajitenga na familia hiyo ya Konde Music Worldwide. Lakini kumbe mambo ni tofauti kabisa, kwa sababu baadaye tukaja kuona tena posti ya Jembe ni Jembe ambaye tunafahamu ni boss wa recording label hiyo ambayo yeye kwa sasa anaita pia ni Academy. Na aliweka wazi kabisa kwamba yeye bado yuko pamoja na Harmonize na wala hawezi kuondoka kamwe. Sasa leo ameshindilia nyundo nzito sana ambayo si mimi peke yangu wala si wewe pekee ambaye unaweza ukawa kwenye sintofahamu ya jambo hili, lakini pia mtu yeyote ambaye anafuatilia kiwanda hiki cha burudani basi anaweza kawa amepata jambo la moja kwa moja. Of course Jembe ni Jembe hapa amedhihirisha wazi kwamba hahitaji longolongo wala maneno mengi. Yeye na Harmonize ni vitu gani ambavyo wamevipitia, na kwa mara ya kwanza ameamua kuzungumza mambo mengi mazito juu ya wale waliokuwa na wabeza, lakini pia waliokuwa na wadharau. Kubwa zaidi ni namna ambavyo Harmonize alimuaminisha katika biashara hii. Nini chanzo na imekuwaje, kwa nini amezungumza haya? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa hii video. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki baada ya subscription. Sasa Jembe ni Jembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, naomba nikusomee, ameandika waraka mrefu sana ambao huu unaenda moja kwa moja, ni straight out kwa Konde Music Worldwide fans, lakini pia na watu wengine ambao wanabeza na kuidharau Konde Gang. Naomba ninukuu. Alianza kwa kusema hivi: minne ya nguvu. Kwanza aliweka picha pamoja ambayo inaonyesha yuko yeye, Harmonize pamoja na Chopa, na akaandika mwezi Oktoba tunasherehekea miaka 4 ya Konde Gang tangu ilipoanzishwa kama lebo na family, kama na familia, yani as a label and a family. Anasema trust me, niamini mimi, haikuwa rahisi kufika hapa tulipo. Tumepitia kila aina ya vikwazo na changamoto na hata vitisho na kukatishwa tamaa na hata kubezwa na kutukanwa. It's been 4 years of hard work, ups and downs, blood and sweat, and now we here. Akimaanisha kwamba imekuwa ni miaka 4 ya kujituma, kufanya kazi kwa juhudi, mabonde na milima, yani kupanda na kushuka, damu na jasho, mpaka sasa tuko hapa. Anasema somo kubwa hapa ni hard work and determination, kwamba ni kuwa na ufanyaji kazi kwa bidii na maono na malengo. Anasema si kila ndoto, amesema shikilia ndoto yako bila kukata tamaa. Believe and never give up. Amini na usikate tamaa. Hapa aliandika kimombo tena, naomba nikusomee, nitakufasiria baadaye. Alisema thanks to God the Almighty, thanks to my team and family, thanks to all supporters, friends as well as and well wishers, but also thanks to the haters too, cause you pushed us higher to the higher level through your critics. Hapa anamaanisha kwamba asante Mungu Mwenyezi, asante kwa timu yangu, asante kwa familia, asante kwa watu wote mliotuunga mkono, marafiki na wale wote mliotutakia mema. Lakini pia asante sana kwa watu wenye chuki mnaotuchukia, kwa sababu mmetufanya kufikia, kutusukuma zaidi kufikia hatua kubwa ama hatua ya juu kupitia pingamizi zenu. Anasema niliaminia kwenye ndoto, maono na kipaji alichothibitisha kwangu Makonde mmoja mbishi, akiweka kialama cha kucheka. Na alinipa plani ya muda mfupi na muda mrefu. Nikaelewa, nikasimama naye kwenye kila aina ya mapito. Nashukuru kwamba mengi tuliyoyaazimia yamefanikisha na bado safari ni ndefu mbele yetu. Tunawashukuru sana supporters wote kwa kuungana au kwa kutuunga mkono kwa kila hali na mali. Asante serikali yetu pendwa, ikiongozwa na mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia akasema asante all Konde Gang family. Hii inawahusu wale Konde Gang FC wote na familia nzima.
Anasema kuanzia mwezi Oktoba, yani mwezi wa 10, tutakuwa na mlolongo wa matukio toka kwa vijana wetu and Konde Gang family. It's gonna be a week of super special and surprises. Kwamba itakuwa ni wiki ambayo itakuwa ni maalum lakini pia ya mishangao ya kutosha. Anasema pia tutachukua wakati maalum kufanya tukio la kurudisha kwa jamii, hasa yatima na wasiojiweza, ikiwa ni katika kumshukuru Mungu kwa baraka zake, lakini pia kuna team members watakaokuwa wanahitimisha mikataba yao na labda kutakuwa na ingizo jipya into the Konde Music Academy and Record Label. Who knows? Na anajua. Anasema keep it locked right here. Akamtaji Harmonize, akamtaji Kajala, Frida, akamtaji Chopa TZ na kukawa na comments nyingi sana. Watu wengi kitu ambacho wamezungumza ama wameondoka nacho hapa ni juu ya uhalisia ambao ameweka wazi kwamba kuna watu wataondoka katika hiyo recording label na academy anayoiita, lakini pia kuna uwezekano kuna watu wengine tena, kunaweza kuwa na ingizo jipya tena, msanii mwingine tena ndani ya Konde Music Worldwide. Nani anayejua? Jambo la msingi ni kukaa karibu na mitandao yao, ni kukaa karibu na Konde Music Worldwide ili tuweze kujulishwa mambo kadha wa kadha. Nikaenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa Konde Gang wenyewe na wao wakathibitisha na kuweka wazi kile ambacho alikiandika meneja huyu ambaye ni boss pia wa recording label hiyo. Tunafahamu kwamba Jembe ni Jembe ni miongoni mwa watu ambao kiuhalisia wanasemaga wako straight sana na ni mtu yuko simple lakini very determined. By professional ni daktari kabisa huyu, ndo binadamu ambaye anaitwa Dr. kama alivyojitambulisha katika ukurasa wake wa Instagram. So kuingia katika entertainment wengi hawakutarajia, lakini pia si mtu mwepesi, ni mtu mzito fresh tu, ana radio inayofanya vizuri kabisa jijini Mwanza na nyanda za kaskazini kule, ambayo kiuhalisia imekuwa ni moja kati ya redio ambazo kanda ya ziwa inafanya poa sana, na Jembe ni Jembe ukizingatia ni miongoni mwa radio stations ambazo zinafanya poa, lakini bado pia ameamua kushirikiana na Harmonize. Kama alivyozungumza, kuna jambo la kujifunza kwenye maneno yake, vivyo hivyo na sisi tunajifunza kupitia maisha yao ambayo wameyaishi na ndugu yake na rafiki yake na mdogo wake, na moja kati ya watu ambao wameamua kushikana pamoja na kwenda pamoja katika utendaji ama ufanyaji wa kazi, nikimaanisha Harmonize. Kikubwa ambacho alikizungumza ni kwamba wamepitia mambo mengi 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 mno ambayo kiuhalisia ni ya kuumiza, lakini pia ni ya kuchosha na ya kuvunja moyo, ila wao hawakuweza kuacha. Kikubwa ni kwamba kweli kuna watu wataondoka katika kipindi cha mwezi wa 10, lakini je, utajua ni nani ambaye anaweza akaja kama ingizo jipya? Pia kuna ingizo jipya tena ndani ya mwezi huo huo wa 10. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili uweze kujua kila kitakachokuwa kinajili mara baada ya maadhimisho hayo. Tutakuletea matukio yote. Jambo la msingi usikae mbali. Chao.